Na ushuhuda mmoja. Ilikuwa ni mwezi wa 4 mwishoni, Jumapili ya mwisho nilikuja kanisani nikiwa ujauzito wa huyu mtoto. Nikaja kwa baba hapa mbele nikamwambia baba, nimekuja uniombee. Akasema nikuombee, mbona uko tayari kwa ajili ya kujifungua? Nikamwambia baba, ni miezi 7. Akasema hiyo hiyo ni miezi 7 lakini ni mtoto. Nikamwambia sawa. Akasema basi njoo nikuombee. Baba akanishika mikono akaniombea, akaniambia kuwa na amani, miezi 7 ni mtoto, utajifungua salama, utatoka wewe ukiwa salama na mtoto akiwa salama. Nikamwambia amina baba. Ilivyofika Jumatatu nikaanza kuumwa, Jumanne nikaenda hospitalini. Mpaka ilivyofika tarehe 12 nikajifungua mtoto wangu miezi 7, huyu hapa mnayemuona. Namshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Baada ya kujifungua huyu mtoto nimekaa hospitalini, mtoto akiwa yupo kwenye oksijeni, akiwa kwenye manjano, akiwa kwenye joto, mtoto huyu huyu mnayemuona. Lakini nikawa nampigia baba simu, namwambia baba, mtoto wangu yupo kwenye hali mbaya sana, naomba umuombee. Lakini baba alikuwa anapokea simu mara, yani kila dakika ninapompigia simu baba anapokea. Hata nikimtumia message baba ananijibu, ananiambia nipo kwenye maombi mwanangu. Hakukaa kuto kunijibu, alinijibu kila dakika. Namshukuru sana babangu, alinipigania mpaka nimetoka salama na mtoto wangu.
Mshangilie Yesu.
Bado tulikuwa kwenye mapambano. Mtoto wangu siku moja tena alizidiwa, madaktari walimzunguka mtoto, alikuwa hali mbaya. Tena sikukata tamaa, nikamsumbua baba. Nikamwambia baba, mwanangu hali mbaya, mapigo ya moyo yamesimama kabisa. Baba akasema sawa, niko kwenye maombi, napigana na maombi. Mara kidogo mimi naenda kumnyonyesha mtoto, maana watoto wanakaa sehemu nyingine. Naenda kumnyonyesha mtoto, nakuta mtoto wangu mapigo ya moyo yamesha kuwa vizuri. Madaktari wananiambia mwanao alikuwa hali mbaya, lakini tunashangaa baada ya muda mtoto mapigo ya moyo yamekaa vizuri. Namshukuru sana Mungu. Baada ya hapo tena Jumapili, ilikuwa ni siku ya Jumapili ya mwisho ya mwezi wa sita, kuna njiwa alidondoka nyumbani kwangu. Hospitalini kila tukiomba ruhusa turuhusiwa, anasema mtoto bado ni hali mbaya. Kila nikiomba ruhusa mtoto kashaka vizuri, wanasema huyu mtoto bado. Lakini kuna njiwa alidondoka nyumbani kwangu, nikawa nimempigia tena baba. Baba leo siku ya Jumapili nikasema nitamsumbua baba, lakini atapokea tu simu. Na kweli nilivyompigia baba alipokea simu. Nikamwambia baba, mimi niko hospitalini Mloganzila, lakini nyumbani kuna tukio limetokea na mume wangu yupo huko hospitalini. Nyumbani kuna dada yangu ni mgeni. Akasema sawa, kuna tukio gani? Nikamwambia kuna njiwa akadondoka nyumbani. Akasema basi naomba asimshike mtu yoyote, huyo njiwa ni mbaya. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikawa nimempigia mume wangu simu, akawa amewahi nyumbani, wakaenda kumchukua huyo njiwa wakamleta hapa kanisani. Siku hiyo hiyo mimi nikaruhusiwa hospitalini na mwanangu akiwa mzima. Namshukuru sana Mungu. Siku ile ile mimi naenda kumnyonyesha mtoto, naambiwa mtoto wako huyu hapa na karatasi hii hapa ya ruhusa, tunakuruhusu moja kwa moja nyumbani, sio uende Kangalo, ni nyumbani moja kwa moja. Namshukuru sana Mungu. Jumatatu nikawa nimerudi nyumbani. Namshukuru sana baba kwa maombi yake.
Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Yesu ametenda miujiza.